Hali gani mtazamaji wa Sports AM, nikukaribisha kwenye kipindi chetu kama ilivyo kawaida, kila Jumapili tunakuwa naye kuanzia mida hii hadi saa 5. Leo kutakuwa watu wawili hapa kwenye hichi kiti. Kwanza nitakaa mimi, baadaye nitampisha mwenzangu ataendelea na jahazi hili mpaka mwisho. Mimi nitakuwa naye kwa awamu hii tu ya mahojiano na mmoja kati ya magwiji ambao waliwika kwenye anga ya kimichezo hapa nchini Tanzania. Na leo hii nimerudi miaka 1970 na kwenda pale mitaa ya Kariakoo, maeneo ya Jangwani, Dar es Salaam pale paliibuka generation ya kisoka iliyokuja kuwa tegemeo la taifa mwishoni mwa miaka ya 70 hadi miaka 1980 chini ya mtaalamu Romania Profesa Victor Stanislaus alipounda timu ya vijana ya watoto wa Dar es Salaam Young Africans pale Jangwani, ambayo ilikuwa ina mkusanyiko wa vipaji vingi sana vya watoto kutoka sehemu mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na mikoa ya jirani kwa maana ya Morogoro na mingineyo. Na hata wale ambao walikosa nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha Yanga ya watoto na kwenda kwenye timu mbalimbali za hapa Dar es Salaam waligeuka kuwa wachezaji nyota kabisa wa nchi hii. Basi leo naye mchezaji mwenye historia ya kipekee kabisa katika soka ya Tanzania, na huyu si mwingine, ni miongoni mwa wanasoka watatu wa familia moja ambayo aliwafungulia milango alikuwa ni Kitwana Ramadhani Manara Popat. Yeye alianza kama goalkeeper, baadaye akaja kuwa mshambuliaji mahiri, na kwa nafasi zote mbili Kitwana amekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Baadaye akafuatia mdogo wake Sunday Manara, yeye alipachikwa jina Kompyuta. Kaibuka kipaji kingine kutoka kwenye ukoo huu Kassim, ambaye yeye alikuwa ndo mdogo wao, na yeye pia aliibukia kwenye timu ya Yanga ya watoto. Ni pekee ambaye yeye hakuwahi kucheza timu ya wakubwa ya Yanga, ingawa alikuwa ameshaanza kujumuisha kwenye kikosi cha wakubwa kwa safari mbalimbali. Zaidi yeye mwenyewe tuko naye hapa Kassim, atatueleza. Habari za asubuhi.
Ah, sasa nzuri ndugu yangu. Habari zako na wewe?
Bwana, sisi wadogo zako ndo tunazeeka, wewe unazidi kuimarika. Ulaya kuzuri bwana.
Ah, kuzuri wapi bwana?
Kweli Kaiza, Ulaya kuzuri.
Ah?
Ulaya kuzuri bwana.
Niambie na wewe habari za siku.
Bwana, hiyo raba mimi sitaniachia ndugu yangu ya bwana.
Wewe za kutosha wapi miguu yako mikubwa bwana?
Mimi kwani unaonaje mguu wangu? Unaonaje? Auingii mguu wangu?
Ah, sijui kwa unaingia.
Unaingia. Kibishi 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 bishi nitavaa tu hivyo hivyo bwana. Wewe mnyama huyo hatari bwana. Sasa hebu niambie, pale Belgium unakaa sehemu ipi haswa?
Ah, zamani nilikuwa nakaa Antwerpen.
Sasa
Baadaye nikahamia mji mwingine ambao unaongea Kifaransa unaitwa Liege.
Liege, ndio kuna sada Liege kule.
Aha.
Aha.
Lakini si unajua kule Antwerpen kule nimemwacha mke wangu yuko kule.
Antwerp.
Aha. Anaitwa Mkia wa Farasi, sisi tunamuita kwa utani Mkia wa Farasi.
Kwa nini?
Ndio jina lake la maarufu pale.
Kwa sababu ya mzigo ule.
No, sababu ya nywele zake.
Ah, okay.
Yeye mwacha kwa sababu yeye kule anafanya kazi.
Okay, okay.
Lakini kila baada ya weekend naenda zangu kule, tunakaa kule weekend nini.
Unarudi kule.
Na mimi nakaa huku Liege kwa sababu ya matibabu ya miguu, yani kila wiki natakiwa lazima niende physiotherapy.
Ah, okay. Sawa, sawa. Okay.
Sababu muda mwingi na matatizo ya miguu.
Ni kwa sababu ya mpira.
Na maoperation yamekuwa mengi, maana miguu yangu ishafanya operation zaidi ya mara 4, kila mguu mmoja mara mbili mbili.
Sababu ya mpira.
Mpira.
Operation ya kwanza ulifanya wapi? Ya pili, ya tatu, ipe historia zake.
Mbili nilifanya Austria na mbili nimezifanya Ubelgiji. Hizi mbili nilifanya wakati nacheza na hizi mbili nilizifanya wakati mpira nishaacha tayari. Alafu ni pia mwaka jana nilifanya operation ya mgongo. Ilikuwa kuna vitu vilikuwa havipiti hapa kikawaida. Ikabidi lazima nifumuliwe kwenye mgongo chini hapa, wapafungue, wapasafishe. Sasa ikawa vile vitu vinapita. Hivyo ndio vinanipa tabu sasa hivi. Na kwa hata kutembea inakuwa tabu. Lakini mradi nimerudi hapa nyumbani najua nitakuwa salama tu.
Sawa sawa, huku kuna tiba zaidi.
Maana nimefahamishwa hapo kuna watu wanaweza kunisaidia.
Na baada ya kustaafu mpira, labda kuna shule nyingine ulifanya ama ulipumzika moja kwa moja?
Nilifanya kazi za kawaida tu hizi za Za kawaida tu zilikuwa nakuwa nikifanya.
Kupata riziki za kila siku. Okay.
Lakini ifike wakati pia nikawa siwezi kutokana na miguu, ikawa siwezi tena kufanya kazi kwa sababu hata kutembea sasa hivi kusema kweli siwezi kutembea zaidi ya mita 100.
Ndio, ndio. Sawa, Kassim, hebu kwa manufaa ya mtazamaji labda tunataka tupate historia yako. Wewe ni mzaliwa wa wapi na historia yako kisoka ulianzia wapi hadi kufikia kucheza Ulaya mpaka unastaafu?
Historia yangu bwana ndefu sana.
Ni kweli ndefu.
Maana yake nikisema nizungumze sidhani kama mwenyewe sina hata kumbukumbu nayo zaidi.
Tuanzie hapo, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Tuanzie hapo ninapokuwa na kumbukumbu.
Ndio, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Na kuna kumbukumbu, mimi ni mzaliwa hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam, Kariakoo.
Na kwa kifupi ni familia ambayo tumezaliwa watu watano, tumezaliwa watu saba.
7. Wa kwanza
Lakini katika watu saba hao wawili mama mmoja na sisi watano mama mwingine.
au wawili, mama mmoja, nani nani?
Ni dada yetu mkubwa marehemu alikuwa anaitwa Kijakazi Manara, alafu akaja kaka yetu Kitwana Manara,
Kijakazi. Ndio, ndio.
alafu kisha akaachika mama yao, akaolewa mama yetu sisi, ambayo yeye sasa ndio mtu wa Dodoma, mama yetu sisi. Kwa sababu mama yao hawa kina Kitwana yeye alikuwa ni mtu wa Morogoro. Unaona, lakini wote wamekutana na baba hapa Dar es Salaam. Lakini mama yetu sisi alikutana na baba yetu sisi Dodoma. Kwa hiyo mama yetu sisi aliolewa Dodoma. Baba yetu sisi alikuwa ni polisi. Alikuwa mtu wa transfer enzi za wazungu huko. Alikuwa anapiga pigwa transfer mara Arusha mara wapi. Ndio hivyo. Sasa sisi tulivyo mama yetu baba yetu sisi alivyokuwa alipopigwa transfer Arusha, akamwambia ndugu zake wa Manyema wenzie wa Kigoma huko, bwana mimi natafuta mke. Ndio akaja akamtafutia mke Dodoma. Lakini Manyema mwenzie naye vile vile. Si unajua Manyema alikuwa wanaoana wenyewe kwa wenyewe tu kama Waisraeli vile.
Ndio, ndio. Wenyewe kwa wenyewe. Ni kama Waisraeli.
Waisraeli kweli. Ndio tuka hivyo sasa kuna wengine wamezaliwa Dodoma, kuna wengine wamezaliwa Kigoma, kuna wengine wamezaliwa hapa Dar es Salaam.
Ndio, ndio. Kwa hiyo kati yenu nyinyi watano wa mama mke mdogo wa mzee Manara waliozaliwa Dodoma ni kina nani?
Walizaliwa Dodoma nafikiri alikuwa marehemu Ashura, marehemu Mgeni, Sande nafikiri itakuwa Kigoma.
Kigoma, ndio, ndio.
Hata mimi mwenyewe si
Sande Kigoma ndio.
Kigoma.
Sababu alipa historia yake ambayo kuna yule Sande Kigoma hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Hata mimi nafikiri labda Kigoma vile vile kwa sababu
Sawa. Hiyo si kubwa sana. Elimu ya shule mlizosoma ni za wapi?
elimu nimesoma sana Dodoma na hapa Dar es Salaam.
Na okay.
Shule ya msingi nimeanza hapa.
Aha, sawa sawa.
Nimeanza shule ya Buguruni, baadaye nikapelekwa Upanga. Shule ya Upanga ilipofungwa sasa baadaye wameweka kambi ya jeshi. Ikafunguliwa shule mpya Mwembe Chai. Wakati huo tena nishaingia watoto wa Yanga hapo.
Hiyo.
Tukawa tunasoma Mwembe Chai pale kwa Shehe Haya. Pale nimesoma mpaka nilipotoka pale nikahamia Dodoma. Dodoma ndo nikaenda kumalizia shule Dodoma. Dodoma sasa ndo kidogo nikaanza kucheza mpira, nikaanza kuchanganya. Kucheza mpira pale.
Kwa hiyo uliingia Yanga watoto baadaye ukatoka kwenye Dodoma. Okay. Na
Na kwenda sababu kwenda Dodoma kwa sababu ya Victor na nani ya Tambwe. Kulikuwa na kocha mmoja anaitwa Tambwe.
ndio, ndio. Ndio.
Si unajua raha mpira bwana, ucheze ukipanda unacheza unajua malengo yako nini, unakwenda daraja la juu unashuka. Lakini yule bwana akawa kidogo kama kuna ubaguzi fulani anafanya hivi. Kwa sababu ya kaka kwa sababu ya kaka zangu walikuwa wengine haelewani nao na nini. Nafikiri nishawahi kukwambiaga story ya zamani.
Kwamba alikuwa yeye alikuwa na matatizo na Sande nafahamika.
Haelewani sana na Sande. Na Sande na Sembuli na kina Boy wale walikuwa wote.
Wale mastaa wa Yanga alikuwa patani nao.
Basi ikawa hanipi nafasi ya kucheza, lakini nilienda mikoani nikawa napata nafasi ya kucheza.
Kwenye timu za mikoani. Dodoma ulienda timu gani?
Dodoma nilijiunga na timu moja ilikuwa inaitwa Afrika.
Afrika.
Afrika ya Dodoma.
Okay.
Ndio timu niliyocheza Dodoma peke yake, Afrika.
Ilikuwa inacheza ligi gani yenyewe?
Ilikuwa cheza daraja la kwanza, lakini daraja la kwanza ilikuwa nacheza
Sawa. Na wewe ni mmoja kati yani matunda ile Yanga watoto ambao Profesa Victor aliiunda.
Victor.
Ulifikaje kwenye ile project ya Profesa Victor? Nataka kujua hapa.
Ile Yanga bwana ilikuwa kama bahati. Mimi nilikuwa nikicheza timu moja Ilala, Nilikuja Dar es Salaam tena nilikuwa nacheza timu moja ya Ilala. Ilikuwa inaitwa Pool England.
Pool England.
Naenda tu kwa sababu na pia bado nilikuwa bado mdogo. Naenda pale nacheza mara goalkeeper siku nyingine, mara siku nyingine nacheza ndani, siku nyingine. Wewe walikuwa kina Chogo, timu hiyo kina Katinko, walikuwa kina Pompidu, kina Roma Mapunda, ndio ilikuwa timu yao watoto wa Ilala. Na wakati huo kakaangu Kitwana alikuwa na duka pale Ilala. Kwa hiyo ilikuwa mimi pale pap nacheza huku pap, nacheza huku pap. Baadaye sasa siku hiyo ilikuwa kama bahati nzuri, walikuwa wanacheza watoto wa Yanga na watoto wa Simba uwanja wa Ilala ambao sasa hivi unaitwa Karume.
Karume.
Mimi nilikwenda pale kama mtazamaji. Na nilikwenda na mdogo wake marehemu Renard Chitete, alikuwa anaitwa Peter Chitete.
Peter Chitete.
Tumeenda pale. Sasa kufika pale tumekuta kuna ubishani kabla mpira hujaanza. Yule mzungu wa Yanga Victor analalamika kwamba watoto wa Simba walikuwa kidogo wakubwa. Na kweli walikuwa wakubwa, kina Isiaka Kibene, kina Zasada, kina kama sijui kama wako haya wengine wataja. Naona bwana. Ikabidi sasa kuna mzee mmoja ananijua mimi Ilala. Akasema anawaambia wale wazee wa Yanga wengine walikuwa pale, lakini huyu hapa huyu ndugu yake Kitwana Manara huyu anajua mpira huyu.
Wakati huo ndo hujawahi hata mara moja kwenda kwenye timu ya watoto wa Yanga.
Bado kabisa, ndio siku ya kwanza nakwambia.
Ndio.
Na Mkweche Kama mtazamaji, na Mkweche hivyo hivyo alikuwa naye kama mtazamaji naye, kakaa tu hivi naye.
Ulikuwa umekaa, ulikuwa umeenda kama mtazamaji. Peter. Chitete, Mkweche Mohamed.
Mkweche. Mohamed Mkweche. Naye kaja hivyo hivyo.
Okay.
Lakini alikuwa anacheza gerezani.
Ndio.
Timu moja kunaitwa Chelsea ya gerezani. Akaulizwa, na wewe unajua mpira? Naye akasema naye anajua mpira. Haya, pigeni dandana hapo. Tukapiga dandana pale, tukapiga dandana. Yule mzee akasema hawa wanajua mpira hawa. Basi kwa sababu kidogo sisi tulikuwa wakubwa wakubwa kidogo. Basi hawa nitawachukua mimi. Tukaingia kwenye ile mechi tukacheza.
Yaani mmechukuliwa pale pale na pale pale mkaanza kucheza.
Siku hiyo tukataka naona viatu tulikuwa bahati nzuri nimevaa laba na yule alikuwa amevaa laba. Tukapewa jezi mle mle ndani ya uwanja, uwanja wa nyuma huko kabla kutoka uwanja wa nyuma afu makaburi huko.
Na ufahamu uwanja wa nyuma ule uwanja wa kuvalia ule.
Tukaingia na wale kwa sababu mle uwanja ulikuwa na mbigili ule wa Karume miaka hiyo. Sisi ndio tulimaliza zile mbigili watoto wa Yanga na watoto wa Simba. Maana tulikuwa tunacheza bila viatu mle ndani wengine.
Du.
Miaka hiyo.
Miguu ilikuwa imekomaa kiasi gani?
Kama una laba, utashika adabu. Basi tukaenda tukacheza mechi hiyo, bahati nzuri tuliwafunga Simba. Tuliwafunga 3-0.
Ulifunga goli?
Mimi nilifunga magoli mawili. Na goli moja alifunga mtoto mmoja wa Ilala kunaitwa Jazal.
Jazal. Manga manga.
Hata Mswahili tu. Alikuwa na kaka yake walikuwa wanacheza timu hiyo watoto wa Yanga. Kaka yake alikuwa beki, alikuwa anacheza mbele.
Kwa hiyo baada hapo profesa akasemaje?
Yule bwana akasema kesho uje kwenye mazoezi Jangwani. Sasa ikawa biashara ya kutoka Buguruni nani Ilala Kila siku na Jangwani.
Kila siku.
Inabidi nikimbie asubuhi. Yaani jioni nikimbie kutoka kule kuja kufanya mazoezi huku saa 8. Kwa sababu ilikuwa saa 10 wanaingia wakubwa. Tunaanza sisi kwanza mazoezi. Basi ikawa ndio hivyo, tunachezea watoto wa Yanga, watoto wa Yanga, watoto wa Yanga. Siku nyingine Yanga hawajatimia. Yule kocha anasema haya, kama leo hamjatimia chezeni na watoto hao. Basi tunapangwa nao wale wengine. Sasa hivi walikuwa wengine wakubwa kabisa, kina Gobozi, kama kina Gobozi, kina Kapela, kina nani Luko, huyu nani Luko, nani anaitwa huyu?
Abdurahman Lukongo.
Ban Lukongo, kina Badi wale walikuweko, wengine wachezaji wakubwa wakubwa wa zamani sana, wengine walikuwa kama wazazi wetu. Tunawafunga. Sisi tumecheza mechi 320 na tukufungwa hata mechi moja watoto wa Yanga.
No.
Tukipelekwa mikoani huko ndo tunavuruga mpaka timu za mikoa.
No.
Kuna safari moja hiyo tulikwenda, tulianza Tabora, tukapita Shinyanga, tukapita Mwanza, tukaja mpaka Butiama. Tulikwenda mpaka kwa Nyerere Butiama.
Butiama.
Tuliwafunga funga wote.
Na wakati huo tunaambiwa Yanga ilikuwa inahudumia vizuri sana, nyinyi mlikuwa mnasomeshwa wengine. Tukawa hapo na mali nasikia paka anasomeshwa, walimchukua akawa anakaa kuna klabu ya Mafia pale, wengi wenu mlikuwa mnakaa pale, mlelewa na Yanga.
Alikuwa na klabu. Alikuwa kakaa pale.
Yanga iliwekeza kwenu nyinyi.
Ilikuwa Kila baada ya mazoezi, si tunacheza mazoezi, inapitishwa kofia, mchango wa maziwa wa watoto, nauli ya watoto, watu wanatela zao.
Kwenye kofia wazee wa watu wa Yanga, baadaye mnapatiwa mkaenda mkaeka.
Maziwa
Leo nadhani eneo zuri la kuzungumzia ni watoto wa Yanga na Yanga. Nafikiri panafaa mengi tumekwisha kuyazungumza. Unajua kuna sintofahamu ya mambo yaliyotokea baada ya mgogoro wa mwaka 1976. Bila shaka Yanga inatarajia sana kwamba baada ya wale Yanga wakubwa kuondoka, Yanga watoto sasa ndio wangekuja kuwa kizazi kipya cha timu, na ndio ilikuwa dhamira ya kocha Tambwe. Alikuwa anataka new blood Yanga Afrika. Twende moja kwa moja baada ya wewe kukomaa kuwa mchezaji, yaani baada ya wale watoto Yanga watoto kukomaa, kuna wakati mlikuwa mnapandishwa timu ya wakubwa, mnasafiri na timu.
Ni kweli dhamira ya sio Tambwe kusema kweli. Alikuwa na dhamira ya kuifanyisha ile timu ilikuwa timu ya Yanga, alikuwa ni yule mzungu. Yule mzungu aliona kwamba hawa wachezaji waliowakuta yeye walikuwa wengine umri sawa sawa na yeye. Ilikuwa haina haja tena yeye kuwafundishia mpira kwa sababu walikuwa hamna cha kuwaelekeza. Lakini akabidi atafute watoto ambao baadaye hata yeye akiondoka Yanga watamkumbuka kwa sababu itakuwa ndio timu ya Yanga mpya ambayo ya baadaye.
Mpya.
Lakini watu weusi hawakumuelewa.
Na aliondokaje yeye mwenyewe?
Contract yake iliisha. Watu weusi hawakumuelewa.
Kwa nini hawakumuelewa? Kwa sababu gani?
Aha, swali zuri sana ulichouliza. Hawakumuelewa kwa sababu walivyomleta yule Mkongo alivyokuja yeye akaja na falsafa zake. Unaona? Chukua watatu tumkize katika timu hii basi. Alichukua wanne tu, alimchukua Tostao, Mkweche, Pondamali na Adofu. Hawa watu waliwachukua.
Yule marehemu Juma Matokeo alitoka wapi?
Wale sasa wale walichukuliwa Morogoro, wale Juma Matokeo, Juma Shabani, Tenga, Jela, Nyaga, wale wote wale walikuja.
Tenga. Ndio. Bwana Patrick Nyaga amenikumbusha. Yuko wapi?
Nikuulize wewe uko Tanzania hapa.
Haya sawa, talifanyia kazi. Yanga amepita watu.
Wale walikuja wale kwenye 74 walikuja wale kabla ya Nyamagana.
Ndio.
Una maana tele safari ya Romania ile wale walienda wale.
Walikwenda.
Nafikiri walienda wale na kina Adofu na kina Mkweche na wale walienda.
Walienda Tete, hata Tenga Mwanza alikuwepo.
Sasa safari ile mimi niliachwa, hicho ndio kilichoniuma mimi mpaka nikaenda mikoani
Uliacha safari ya Mwanza.
ya Romania.
Ya Romania. Ndio.
Hicho ndio kilichoniuma mimi.
Tambwe huyo.
Tambo huyo.
Chuki tu.
Chuki tu.
Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani. Unajua bwana, kumzungumzia mtu ambaye leo hayupo hapa bwana duniani bwana.
Kwa yule sawa sawa tu.
Sasa kwa ujasiri.
Kwa yule Tambwe. Yule jamaa alikuwa mkorofi sana.
Sawa. Kwa hivyo chini ya Tambwe wewe hukuwahi kucheza timu ya wakubwa?
Sikuwahi kucheza timu yako. Japokuwa kuna mechi kama moja au mbili hivi nilicheza, na picha nitakuonyesha siku moja.
Ndio. Za hapa Dar es Salaam.
Za Dar es Salaam, uwanja ule wa Taifa
Na nani na timu gani?
hata na timu ya Morogoro na Kombaini ya Morogoro.
Kombaini ya Morogoro. Okay, za majaribio za kirafiki.
Hiyo tulicheza mimi, tulicheza tulikuwa mimi, Mkweche, Jafari, Adofu, Pondamali, Tostao alikuwamo, afu kwa wakubwa alikuwamo Boidi, Marehemu Boy, Marehemu Adamu, Marehemu Abdurahmani Juma kapteni wetu, alikuwamo Chitete, alikuwamo na
Tostao. Goalkeeper
Mwidini.
Mwijini Fadhili. Sawa. Baada ya haya yaliyotokea sasa, kama nilivyokuambia lengo langu nilitaka kujua mahusiano ya watoto wa Yanga na Yanga alivyokwenda kutokea baadaye. Timu imekwenda Kenya kwa mashindano yale ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati.
Ili kina Adofu wamo.
Najua na alicheza kule, timu ikafungwa kwenye fainali na Luo 2-2. Kurudi huku mgogoro, mkatekwa.
Mgogoro.
Hebu tuambie kilichotokea pale airport. Wewe ukwenda lakini mlibaki huku. Lakini unajua kilichotokea airport pale
Mimi hata airport sikuweko.
au kuwepo?
Sikuwepo.
Kuna taarifa mlikuwa nazo kabla kwamba leo kitatokea hiki uwanja wa ndege?
Mimi wala walikuwa sijui kabisa. Kwa sababu mimi pia mimi nilikuwa nimebaki zangu Tanzania kabisa.
Wewe ulikuwa huko nyumbani tu. Ilikuwaje? Hebu niambie.
Mwaka 76 hiyo.
Mimi nimekaa pale Jobless pale ambapo ilikuwa ndo maskani ya Yanga na Pani sasa hivi. Miaka ile. Nimekaa Jobless, naambiwa timu imetokea matatizo ya poti. Hawa wanapanda basi hili, tena wameulizwa, nasikia wameulizwa, haya Yanga wa nani? Waingie kwenye basi wale wa Yanga hawataki kutani, waingie wale wengine wachezaji wote wakaingia kwenye gari lingine, hawakupanda kwenye basi. Si umeelewa? Aha. Baadaye sasa mambo yashakaa nini, kabakia wale sasa wajiunge na Nyota.
Kuna waliobaki na sia Captain Jongo mmoja wapo alibaki.
Walikuweko, walibaki, hata Jafari Ibrahim alibaki.
Jafari alibaki, Jafari, Captain Jongo na nani mwingine?
Walibaki. Naona bwana kina Mwinda walibaki. Ikabidi wale wakina Nyota Morogoro. Sasa sisi tukawa sasa hatuna timu.
Na mlikuwa mna taarifa yoyote?
Of course time yote
Sawa, sasa hapo pazuri. Kuna walioambiwa bakini ama muingie huku ni wale ambao walikwenda Kenya. Sasa kuna nyinyi Yanga watoto ambao mlikuwa mnakutana kila siku mnafanya mazoezi pale Kaunda.
walikwenda Kenya.
Nyinyi ilikuwaje sasa?
Sisi pale kuna wengine walibaki na Yanga watoto. Mimi binafsi peke yangu ndio nilijitoa.
Okay.
Mimi peke yangu nilijitoa. Nikawa siendi tena Yanga. Nikawa siendi tena Yanga.
Wenzenu mliokuwa nao walibaki.
Kuna baadhi walibaki, ndio kama kina Jafari. Walibaki kina Jafari, walibaki kina watoto tulikuwa wengi sana, siwakumbuki wenginewe. Kina
Lakini kuna kundi kubwa lilikwenda Breweries.
sasa hilo ndio letu sisi sasa. Alafu mimi ndio niliwapeleka.
Wewe ndio uliwapeleka.
Mimi ndio niliwapeleka Breweries.
Kwa nini mliondoka pamoja na wema wote ambao Yanga alifanya, imewalea vizuri, wengine mmesomesha kama kina Pondamali.
Kwa sababu kitu ambacho sisi tuwachukia wale Yanga ni kwamba kawaida kitu kama kile ilikuwa sasa sisi watuite wale wazee wapya wale kina Makongoro walikuja, Makongoro walikuwa jifanya ndugu yake Nyerere, walikuwa sisi watuite watoto.
Kassim Makongoro, Mungu apumzishe kwa amani marehemu.
Walikuwa sisi watuite, nyinyi vijana sikilizeni, hawa kubwa zenu hivi na hivi. Kwa hiyo kaeni nyinyi hapa, sisi tutawaangalieni. Ndio kibinadamu. Lakini wao wakatuchanganya sisi na wale wote kitu kimoja. Si unanielewa sijui. Wakatuchanganya wao sisi na wale wote kitu kimoja. Ikawa hata pale Yanga sisi tukitaka kwenda kufanya mazoezi wanatuzuia tusifanye mazoezi Yanga. Unaona? Ikawa sisi sasa tukafanya mazoezi na timu za Kariakoo Jangwani. Na pale Jangwani pale tulikuwa turuhusiwi kupita, itabidi tupite Breweries nyuma huku ndio tukafanya mazoezi Jangwani.
Ndio, yani pale mbele mpiti mnafanya na sababu mnapigwa mawe pale.
Mawe.
Sasa kuna kwa wale ambao walikuwa wanaishi kwenye jengo la Mafia, kuna wachezaji ambao walikuwa
Ni mmoja tu kwa pale Pondamali peke yake.
Pondamali na wengine, kuna watu, kuna wengine vijana vijana wengine walikuwa wanakaa pale.
Hata sikumbuki. Mimi namkumbuka Pondamali tu wakati.
Kabisa, kumbuka vizuri. Pondamali alikuwa anakaa pale na kuna vijana wengine walikuwa wanakaa pale.
Au basi baadaye labda.
Well, Ili kwa Pondamali ilikuwa, Pondamali alikuwa alikwenda Kenya. Pondamali alikuwa ashaanza kutumia kwenye kikosi cha wakubwa.
Alikwenda yeye.
Sawa, sasa ndo mkaenda Breweries pale.
Tukenda, alikuja mtu jamaa mmoja alikuwa anaitwa Nania. Akaniambia huyo tumeishi naye Dodoma naye vile vile. Alikuwa anafanya kazi Breweries. Akaniambia sasa Kassim, nyewe mpira mchezi kule Yanga na nini, unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi sina kazi yote. Sasa kwa nini uambie ndio kina Dofu waje kucheza huku? Nikangoja nitawashawishi wenzangu. Na wakati wa sisi tuko marafiki. Ukimpiga mmoja umetupiga wote. Ukimtukana mmoja umetutukana wote.
Mnakuja kikundi.
Mnakuja kikundi. Nikamwambia jamani, kuna risk imetokea kazi, mnasemaje? Twendeni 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 twendeni. Ndio wote vua. Kuna wote tukamkuta mzee Marijani ndio kocha.
Shabani Marijani moto.
Shabani Marijani, mzee kocha.
Mungu mkampumzishe kwa amani bwana.
Alifurahi huyo. Alifurahi aka njooni bwana huku.
Kocha wenu tangu Yanga maana anawafahamu tangu Yanga.
Tuja toka Yanga. Njooni huku. Basi tukawa Breweries pale, tumekaa pale, tukachukua ubingwa wa Kinondoni. Tukachukua ubingwa wa Kinondoni, tukaja tukatolewa sijui na timu gani. Kama si Yanga, ni Yanga kwa sababu Simba walikuwa huko juu. Ni Yanga walikuja kututoa kwenye wakaingia wao sasa katika wilaya. Kutoka yani kwenye wilaya Kinondoni, wilaya Ilala na Ilala, wao wakashinda wao wakaingia kwenye mkoa.
Ubingwa wa mkoa.
Sasa pale pale tulivyomaliza Breweries ile Kinondoni, ile ligi ile Kinondoni pale, na wao wale Nyota Morogoro nao wakawa washatolewa nao kwenye klabu bingwa ya Tanzania.
Walifika finali wale.
Walitolewa na Mseto. Walitolewa na Mseto, ubingwa ukachukua Mseto. Walivyonyang'anywa ubingwa nani wa Afrika Mashariki, walivyouliza pale wakachukua Mseto ubingwa. Ikabidi baadhi ya wachezaji wa Morogoro sasa na wengine wakabakia kule kule Morogoro, wao wakarudi zao Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio kafunguliwa timu za Malek.
Sasa hiyo Zamalek hiyo ndo wakawa wachezaji wenyewe wako washakuwa, wengine wako light off, yani washakuwa wazee tena. Kama kina Kilambo washakuwa wazee, kina Abdurahmani Juma washakuwa wazee. Yani walikuwa afadhali afadhali kidogo Boy, Kitwana na Sande na alikuwa tayari kwa kwenye safari ya kuondoka. Sande alikuwa tayari alikuwa safari ya kuondoka.
Ndio, ndio.
Kwa basi tukabakia sisi pale tukafungua Pan Africa. Zamalek baadaye Pan Africa.
Na Zamalek ilikuwa ni jina la kikundi cha taarabu nasikia.
Kulikuwa na timu ya mpira sasa ilikuwa inaitwa Zamalek zamani.
Lakini nasikia usajili wa Pani ulihusisha kikundi cha taarabu sijui.
Walikuwa na uhusiano kati ya Egyptian na Zamalek.
Ni Pani wao walikuwa ni jina la veteran teams ama usajili wa Pan Africa ilikuwa ni veteran teams sijui ilikuwepo sijui.
Pan Africa. Pan Africa ilikuwa ni Pan Africa, tunajua mambo ya kisiasa, watu waligombania uhuru na wao zamani, yote upinzani tu.
Sawa, mmeenda Pan Africa pale. Yanga ambayo imewalea na nyinyi, mahusiano yenu yakawaje sasa vijana wake?
Ilikuwa sio mazuri.
Kwa nini?
Yanga ilikuwa inatuchukia sana. Sikufichi nani Zuberi, walikuwa wanatuchukia sana Yanga.
Mashabiki
Unajua mimi nyumba yetu ya Temeke ilivunjwa yote vioo ile.
ile wireless pale
Ilivunjwa yote vioo na Yanga. Wa Yanga watandie.
wametoka watu Kariakoo kwenda kuvunja nyumba
Wale Yanga wa Temeke
Mwembe Yanga pale.
wacha watandika Watemeke, na kulikuwa na mama mmoja pale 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 wa LS alikuwa anaitwa Mama Yanga, marehemu naye. Huyo nilikuwa ndio kiongozi huyo.
Kwa hiyo Mayanga ndio aliorganize watu wakaja wakafanya fujo kwenye nyumba yake.
Ambia hapa ndio kwa kina Sunday Manara hapa. Pale bahati nzuri nilimkuta dadangu tu yuko pale. Wakavunja nyumba vioo yote yote yote. Mpaka leo vioo ile nyumba haina tena. Ndio toka siku mimi Yanga nikawachukia. Na sisi wote tukawachukia wote.
Mpaka leo nataka kuisikia Yanga.
Washakuja siku moja kuvunja bao la Pani, wameshinda Uganda, wewe fikiri wameshinda Uganda, lakini sherehe zao kuja kumalizia Pani.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa hiyo miaka 70 ilikuwa wameingia mpaka ndani kuvunja picha zote za mle ndani klabu.
Swahili pale.
Swahili pale pale. Sasa pale tulikuwa wachache.
Yanga wababe sana.
Pale tulikuwa tufika hata 30 timu yetu sisi.
Ise, Yanga walikuwa wababe sana
Na ndio sababu sisi tukahama hata kucheza mpira Dar es Salaam, tukahamia Arusha.
Arusha.
Kwa sababu ukicheza mpira Dar es Salaam utampata nani? Simba hawaji. Pani Yanga tu kabisa usiseme. Hawaji.
Lakini kuna watu ambao walivutiwa na watoto wa Yanga. Kwa mfano mimi najua kuna watu ambao walihama na watoto wa Yanga. Najua.
Lakini sidhani sio wengi, hawafiki hata
Unajua watu wengi wa pale Kariakoo walihama na watoto wa Yanga.
hawafiki 30.
Wapenzi wa mpira.
Hawafiki 30.
Lakini unajua wapo walihama nao.
Wapo, najua walikuwepo, lakini walikuwa wafike 50 sasa hawafiki.
Kwa kwenu nyinyi watoto wa Yanga, ikiwa nacheza Simba na Yanga, nyinyi mnashangilia timu ipi?
Hamna, nishagiza timu zote hizo mbili. Na tukikutana nazo timu mbili zote hizo inakuwa kasheshe kubwa. Mimi nakumbuka mpaka mimi naondoka tumefungwa na timu moja tu katika hizo. Na wao pia tushawahi kuwafunga Simba peke yake. Tulichofunga 2-1 tena kwa utatanishi mkubwa sana. Kwa sababu ligi walimchezesha mchezaji mmoja ligi timu mbili. Ligi moja kacheza timu mbili. Kacheza Jeshi, kacheza na Simba wa Miditol. Hiyo kesi tumepeleka mpaka tumepeleka mpaka Mwambie Bakari Tolo.
Mohamed Bakari. Mohamed Tol yupi? Mohamed Bakari Tol wa Cosmo yule au yupi sasa?
Ndio huyo huyo baadaye akawa anacheza timu ya Jeshi JKT.
Na Simba.
Kacheza JKT, baadaye katika wilaya kacheza JKT. Baadaye katika ubingwa wa Tanzania kacheza Simba.
Kacheza Simba.
Simba ndio kashinda 2-1. Mwenyekiti ile Mamri. Tumepeleka kesi mpaka ile Mamri. Ile Mamri ile kesi mpaka ligi imeisha, kesi haijaamuliwa.
Mungu apumzishe kwa amani wale Mamri, kiongozi wetu wa mpira. Sawa, vizuri Kassim. Nataka kujua ni wakati gani wewe ulikwenda Ulaya, kwa sababu ukiwa Pan Africa pale mmeshakuwa mmetawala soka ya Tanzania na nini, ghafla ukaondoka ukaenda Ulaya.
Sasa kwa wakati ule Zuberi, wewe ushaambiwa kuna nafasi ya kwenda Ulaya tena utakaofikirie pani tena Tanzania.
Najua uliendaje safari yako ya Ulaya, ulipata ofa ya wapi?
Mimi kusema kweli bwana, kakaangu alikuwa ashakwenda Marekani, baada ya kutoka Marekani akaja hapa tukacheza naye katika kombe la ndio sasa hivi unaita kombe la washindi sasa hivi. Tukacheza naye hapa, baadaye alipokwenda zake tena Ulaya tena akaenda zake Holland. Sasa amefika Holland kule akapata manager. Huyo manager huyo akaorganize Ili mimi niende nikacheze mpira Ulaya. Bahati nzuri mambo yakakubalika, nikaenda Ulaya, na kama ningewaambia hapana wasingekubali niondoke.
Ndio, ndio.
Unaona? Na kama ningeomba cheti cha kuondoka kwa Elmamli pia angeniletea migogoro.
Fat, maana Elmamli alikuwa mwenyekiti wa chama cha soka Tanzania Fat wakati huo.
Sema bahati nzuri kulikuwa na jamaa mmoja kunaitwa Dutch, alikuwa huyo fan sana jamaa, alikuwa mtu mstaarabu sana. Nilipokuwa nikamwambia bwana, mimi nimepata timu Ulaya na nini, nataka nikacheze, kwa nataka football release, yani chama cha mpira cha ile nchi mimi kinikubali kwamba mchezaji mpira. Akaniambia haina shida, wewe kalete visa, kanionyesha, kachukue passport yako, visa ukiletea hapa mimi nakupa football release. Kwa hiyo mimi nikaenda kwanza Austria kwenye majaribio. Nikakaa kama wiki mbili. Wale wazungu walivyoniona tu wakaniambia, ah, wewe ndio tulikuwa tunakutafuta mtu kama wewe. Nenda haraka rudi kachukue nini. Basi nilikuwa na wasiwasi nisifike huko kanigome.
Wakugomea.
Lakini bahati nzuri waliniruhusu, wakanipa nikarudi.
Aha. Uliondokaje? Maana wakati huo Tanzania ili uvuke mipaka ya nchi hii, Tanzania ya Nyerere.
Nimeondoka pale pale, nimeondoka pale pale airport tena nilipoweka taxi na alikuwa yule goalkeeper wetu wa zamani wa taifa alikuwa anaitwa Mfaume Difu.
Mfaume Difu.
Alikuwa ndio immigration officer nafikiri, sijui wakati ule au alikuwa mkubwa wa income tax. Yeye ndio alinipa kibali cha kutoka nchini.
Kwa ulipita kama kawaida ya poti bila.
Kama kawaida airport ya.
Sasa ulivyorudi kupeleka
Ila safari ya kwanza walinikamata Nairobi.
Ya kwanza.
Ile ya kwanza kabisa ile.
Ya kwenda wapi?
Hiyo sasa nilikuwa nakwenda Arabuni hiyo.
Aha, hiyo kumbe ya kukamata Arabuni, ya kukamata ya poti ya Nairobi ilikuwa ni unaenda Arabuni.
Hii si ndio ilikuwa sia Tido Mhando ile.
Ilikuwaje? Sawa, siku zimepita ulinihadithia, hebu muhadithie na mtazamaji hapa. Ilikuwaje?
Ile bwana nilikuwa nimepata tiketi ya kwenda kucheza mpira Arabuni.
Nchi gani?
Ya Emirate. Sasa Dubai.
Dubai hiyo.
Sasa tulikuwa mimi na Mitol tukacheza timu moja.
Mohamed Tolo, Mohamed Bakari Tolo.
Lakini tiketi yetu inaanzia Nairobi. Unaona? Kwa hiyo Mohamed Tole kwa sababu sio alikuwa mtu wa Mwanza yule.
Wa Mwanza ndio.
Alipita kwao Mwanza kwenda kuaga ndugu zake, kwa hiyo huko kwa huko akaondokea huko kwenda Nairobi. Mimi sasa kilichoniponza, nimeondoka Dar es Salaam hapa, nikaenda kwanza Tanga kwa huyu Tino. Huyu Tino alikuwa rafiki yangu sana.
Peter.
Napita Tino. Nilikuwa Tino pale tumekaa, ili anibadilishie nipate hela za Kenya. Kweli akanibadilisha.
Sasa Tino yeye alikuwa anaanzaje kufanya hivyo? Kwani alikuwa ni anafanya kazi benki?
Sio, ana wazee wake pale wako African Sports. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Abedi alikuwa anatengeneza maspare ya gari nini nini.
Ah, ndio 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 ndio. Ndio ndio ndio.
Akanipeleka mpaka pale, akaongea naye, nikapewa za Kenya, nikapewa na guest house ya kulala, nikapewa na mtu akuja kunichukua pale mpaka sehemu moja wanaita Lunga Lunga, pale Lunga Lunga ili sikamatwe boda, nikapewa baskeli, nikapitishwa nyuma kwa nyuma mpaka ndani ya Kenya, Mombasa.
Umenikumbusha kuhusu Tino. Tino kuna kombe moja mwaka 70 na ngapi kabla hajaenda African Sports, kuna kombe moja ifanyika Jangwani, Vanyama Jangwani pale. Yeye na Gilbert walicheza timu moja.
Gilbert Mahenya?
Kwa timu moja walicheza wale, timu moja kwa timu moja. Walikuwa wanacheza, walikuwa na vurugu vurugu, kwa kitu Kigogo sijui, alikuwa Kigogo sijui.
Kwani Gilbert Mahenya na Peter Tino eji moja? No, haiwezekani.
Walicheza timu moja wale.
Mbona Gilbert mkubwa sana? Mimi Gilbert sijacheza naye.
Mkubwa.
Sisi hatujawahi kucheza na Gilbert sisi.
Walikuja na timu moja Gilbert.
Sijui.
Kwa muulize Tino atakwambia.
Sijui, sikumbuki. Siku nyingi sana.
Ukabadilisha hela ukaingia.
Mombasa. Nifika pale Mombasa pale akanifanyia mpango Mahmoud Abbas kwa goalkeeper timu ya taifa ya Kenya, mambo ya tiketi ya pale mpaka Nairobi.
Mlikuwa mna ushirikiano sana wa West Africa wakati huo.
Mpaka Nairobi mpaka airport. Sasa airport no, kumbe simu ishapigwa Nairobi na Tanzania immigration na Tanzania, bwana hapa akipita wa Tanzania huyu na huyu na huyu wazuieni. Mimi natoa passport yangu pale wakanizuia. Sasa vile
Wakati huo Tola ashapita tayari.
yule mwenzangu kawai tol alifanikiwa yeye.
Alienda, alifanikiwa kwenda Uarabuni.
Sasa pale mnizuia wale, nikaona hapa nitafunguliwa mashtaka hapa. Nikaambia wale polisi, bwana mimi na kakaangu hapa. Wakati hata simjui huyu Kadenge, lakini kasema tunajua huyu Kadenge lazima atakuwa anamjua Kitwana kama kufa, kwa sababu kacheza kakaangu.
Kacheza hapa.
Kakaangu unajua kacheza Gossage.
Ndio ndio. Najua. Cheza Gossage hiyo ndo Sunlight Cup kamecheza na amecheza Faisal pale Kenya.
Sunlight zote kacheza yeye. Alafu ndio mchezaji wa kwanza wa Kitanzania, ndio mchezaji wa Tanzania
Cheza nje ya Tanzania. Kitwana Manara ndo mwanasoka wa kwanza wa Tanzania kucheza nje ya Tanzania, klabu ni Faisal ya Mombasa.
na kuchukua ubingwa wa Kenya.
Kwa mara ya kwanza na ya mwisho, hamna timu yote ya Coast iliyochukua ubingwa wa Kenya.
Sasa.
Unaona?
Ni Faisal.
Kweli akanifuata bwana Lubao kwa mstaarabu, akanitoa, akanipeleka mpaka hoteli, akanipa hoteli nini, akanipeleka kwa mkubwa wa immigration ya Kenya, nikapewa kipande cha kijani hivi cha kutembelea pale Nairobi Kenya. Jioni akanikuwa anachukua anipeleka kwa timu yake ya Maragoli, alikuwa yeye kocha, anafanya mazoezi Maragoli. Baadaye sasa walivyoanza kukamatwa kamatwa kule wale watu kurudishwa tena Tanzania, kina Toli walirudishwa, maana ile Tanzania walalamika kuna nchi za Kiarabu, bwana wachezaji wetu wanakimbia, nyinyi mnawapokea afu hawana vitambulisho vya mpira wala nini, nyinyi mnawapokea tu. Ikabidi wale nao wakastuka wale Waarabu. Ikabidi wakaanza kuwarudisha ambao wale wamekwenda late, wakaanza kuwarudisha. Sasa bahati nzuri nilimrudisha Martin Kikwa. Martin Kikwa nimekutana naye Nairobi, nimekaa mchana hivi ninaota jua hoteli na kunywa chai, mbona Martin Kikwa anapita. Nikamwambia bosi vipi? Ah, wewe unafanya nini hapa? Kama mimi wamenizuia. Akamwambia na mimi nimerudishwa vile vile. Kwa hiyo tusikae hapa, tuende Mombasa. Kwa safari Mombasa. Sasa Mombasa hapo tumekaa kama miezi miwili Mombasa.
Mnafanya nini kipindi chote hicho?
Anacheza timu moja ilikuwa inaitwa Fesa. Hiyo ilikuwa inacheza Kitwana.
Ndio, ndio.
Ndio nilikuwa nacheza mimi sasa na Martin Kikwa na baadhi ya watoto wa Kitanzania walikuwa wanacheza cheza mle ile timu. Sasa siku hiyo Tanzania, Pan Afrika walikuwa wanacheza na timu moja inaitwa Umelda ya Ethiopia. Wakatoka Dar es Salaam goli 1-1. Ikawa mechi ya pili ikachezwa wapi? Addis Ababa. Hiyo sasa ilikuwa kombe la washindi hilo. Ikabidi baadhi ya wazee wa pani wakasema haiwezekani bwana Kassim, tumepata habari huko. Uchunguzi wa Tido Mhando akapata habari kwamba mimi niko Mombasa. Akapiga simu, akanipiga mimi simu usiku. Napokea simu, bwana njoo reception chini. Nashuka chini nasikia Kassim, mimi Tido Mhando hapa. Nikamwambia tukamkiana pale, vipi kaka? Wewe bwana mbona urudi huku bwana, timu yako inapata shida, rafiki yangu wale watu wanakutegemea wewe, rudi huku. Nikamwambia bwana mimi huku siwezi kuja. Kumbe ishatumwa polisi waje kunikamata.
Kwa maana hiyo ilikuwaje kwamba wakati Tido anakupigia simu yeye alikuwa kwenye uko walinasa line walinasa mazungumzo yenu.
Ishapangwa mipango. Sasa sijui kama Tido alikuwa aliwasiliana nao hata sijui vipi, lakini usiku ule ule ile simu inakipisha michezo, sijui zamani kipindi cha michezo saa 2 kasorobo, saa 2 kasorobo sijui ilikuwa ile. Inakwisha kile kipindi saa 4 usiku, kwa saa 4 saa 5 hivi.
Kwa alikuhoji live kwenye radio RTD.
Live kwenye radio.
Da, sasa ilikuwa rahisi tu kukamata. Wewe katika mahojiano ulimwambia uko sehemu gani?
Nilimwambia niko Mombasa na kaa hoteli moja People's Hotel, sijui.
Ba ulijichoma mwenyewe wewe. Ulijichoma wewe mwenyewe Kassim.
Sasa mimi sikujua kama alikuwa ananioji direct. Sikujua kabisa kama mawazo haya.
Ila baadaye ulijua kama ilienda hewani.
Baadaye sasa ndio nikajua kwa sababu baadaye mara askari wangu na gongo bubu polisi.
Wewe paka hoteli umetaja rafiki yangu.
Tena kumbuka ilikuwa mvua inanyesha. Kuja maskari wa Kikenya na makoti yao yale moja kwa moja, hata pasipoti hawakutaka niichukue.
Du.
Nikaacha kule kule Mombasa. Wakaenda
Ukapitia Horohoro.
Tororo pale, nikaletwa Tanga pale.
Kwenye Land Rover.
Nikamkuta yule mzee alikuwa anaitwa Athman nani, alikuwa anaitwa Mwaje.
Muhaji.
Yule mzee ndo kalifanya mpango wa tiketi ya ndege pale mpaka Dar es Salaam, mpaka kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam.
Kutoka Tanga.
Dar es Salaam pale moja kwa moja mpaka Bahari Beach hoteli. Tukakutana Panafrika, asubuhi yake tukaruka.
Pale Afrika ipo kambini.
Hata mazoezi sikufanya.
Kwenda Umeda.
Addis Ababa.
Okay.
Kwenda kwenda tukatoka draw 1-1. Ikabidi
Kwa lakini ulirudi kwa moyo safi tu kucheza.
Group ndo lile lile, haijabadilika mtu.
Umekuta watu wako bwana pole bwana vipi, watu wanakucheka tu pale basi. Ukacheka mkafurahi akaisha.
Kwa sababu hata Adolf naye alikamatwa, naye alikuwa anaaga. Yeye kutoka klabu anaaga. Anaandika barua kwenye type ta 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 ta. Alafu niambia alikuja kumkamata nani? Kiru Musa alikuwa anafanya kazi immigration. Ndio alikuwa anatembea na gari kila nyumba baada ya nyumba ya wachezaji.
Marehemu Super.
Yule naye alikuwa kibaraka kweli kweli yule. Baadaye mwenye nchi akakimbia.
Alisali kwenda Ulaya naye.
Mimi ndio nilompokea Ulaya. Nilikuwa nakaa naye nyumbani kwangu, nimekaa naye mpaka naondoka.
Kumbe yeye alifanya kazi immigration. Kwa hiyo alikuwa anaendesha gari analengesha hapa yupo hapa.
Hapa hapa hapa. Yule alimkamata Mahadhi, alimkamata Adolfu.
Sasa mwenzenu mko mnamwambiaje akija?
Mimi alivyokuja kule Ulaya nikamwambia wewe ulikuwa kibaraka tu.
Tumeishi naye maskini mpaka anakwenda zake Arabuni, kaondokea nyumbani kwangu mimi.
Aha, sawa sawa.
Nika
Sasa tunakwenda kwenye safari ambayo ulifanikiwa sasa kwenda Ulaya kucheza mpira. Twende kwenye safari ambayo ulifanikiwa kwenda kucheza mpira. Uliondokaje?
Hapa nimeondoka kama nilivyokuwa mwanzo vile, niliondoka kwa sababu ya connection ya kakangu, anatafuta manager alikuwa anaitwa Zigi Steinminder. Akanipeleka kule, kule tukaongea na ile timu akasema tukujaribu, akanijaribu, alivyoniona sio, akaniambia basi akachukua cheti chako cha kuja kucheza hapa. Nikaja nikachukua cheti changu kwenda kule, basi nikasaini contract nikawa nacheza. Nikacheza kama miaka miwili daraja la pili. Kwa sababu wao walikuwa wanaitengeneza timu. Kwa sababu nao walikuwa kuna wachezaji wanaoondoa wazee. Waliondoa wachezaji kama wanane walikuwa washakuwa wazee. Kwa hiyo wakawachukua wachezaji wengine wanane kutoka nchi tofauti. Kutoka Yugoslavia, wakati ule kwa Yugoslavia, Czechoslovakia, Ujerumani, na mimi Mtanzania mmoja, na mmoja alikuwa Mholandi. Unaona? Tukaungana tukakaa kama miaka miwili. 80 na 81. 82 tukapanda daraja.
Okay.
Tukapanda daraja 82, 83, 84. 84 kuamkia 85 tukawa watu wanne katika ligi. 83 tukawa watu wa sita, tukacheza Intertoto. 84 kwenda 85 tukawa watu wanne. Tukawa watu watatu, tukawa watu wa pili, tukawa watu wa pili. Wakati huo walikuwa wanacheza timu mbili. Timu ya mshindi wa kwanza anacheza ubingwa wa Ulaya.
Ligi ya mabingwa, klabu bingwa Ulaya,
Mshindi wa pili alikuwa anacheza Winners Cup.
Winners Cup,
Sasa hivi ndio wanaita UEFA.
UEFA ambayo imeunganishwa na Intertoto. Winners Cup na Intertoto zimeunganishwa.
Kama ile Intertoto ilikuwa mnawekwa kwa magrupu kama hivi sasa hivi. Grupu litakaloshinda napewa Swiss franc 100,000.
Katika kusajili kwako, katika kucheza kwako mpira Ulaya, ni wapi ulikuwa unalipwa fedha nyingi zaidi ambazo zilikuja zikayabadili hata maisha yako?
Austria. Kwa sababu Austria mimi wakati nacheza mimi nilikuwa mimi ni full professional. Waliobakia wote na wachezaji wengine ambao tulikuwa tunatoka nje. Tulikuwa full professional. Lakini wale wa Austria wenyewe walikuwa semi professional.
Na ni huku
Wanacheza mishahara, wanacheza, wanafanya kazi zao, lakini wanalipa mishahara.
ulikuwa unalipwaje kwa mwezi
Mimi nilikuwa nalipwa shilingi 15,000 kwa mwezi ya kule.
ya kule ambao ni unatumia franc?
Wanatumia shilingi wakati ule.
Okay. Okay. Na ambao kwenye dola ilikuwa madola ngapi hivi wakati?
Hata sijui.
Sawa, ni huku ndo ambako ulifunga goli dhidi ya Atletico Madrid kwenye ilikuwa ni
Huku sasa huku ndo nilicheza mechi za mechi yetu hiyo ndio hiyo kombe la washindi ndio tulicheza Winners Cup 84 85 kitu kama hivyo.
Intertoto Winners Cup mwaka 86.
84 85 kama hivyo.
Ulifunga Austria lakini kwenye mechi ya kwanza.
Austria. Mechi ya kwanza, mechi ya huko alifunga Gorachunek ya Madrid.
Okay. Mkawatoa.
Wao ndio walitutoa sisi.
Walitoa yuko okay.
Kwa sababu huko walitufunga 2-1, kule wakatufunga 3-1.
2-1. Aha. Kwa wamewatoa, lakini wewe rekodi yako kwamba uliifunga Atletico Madrid.
Sasa ilikuwa inasaidia na sisi tumefungwa wana.
Sawa, lakini
Lakini wakati ule Atletico mwenyewe ilikuwa sio maarufu ya hivyo kama sasa hivi. Yaani timu pale Spain hizo hizo mbili, Barcelona
Atletico Madrid ni Atletico Madrid tu ya wakati ule na
kwa pale kwao ilikuwa ni ndio hivyo, lakini kwa kiulaya wakati ule ilikuwa Atletico Madrid hamna mtu alikuwa anajua hivyo kisana sana unavyofikiria wewe.
baada ya Real Madrid wale si ndo lakini mpaka nakuwa michuano ya Ulaya ilikuwa timu ndogo.
Si
Sawa, Kasimu,
kwa miaka ile timu za Ulaya, kwa sababu timu zilikuwa zinaingia mbili tu, kwa rahisi wewe kupita.
kirekodi
Ilikuwa rahisi kuingia.
Okay. Kwa hiyo kirekodi wewe rasmi ndo ulikuwa Mtanzania wa kwanza kufunga goli kwenye michuano ya Ulaya.
Hiyo fact kabisa.
Hiyo fact kabisa. Baadaye brother Sunday alicheza Uholanzi, Eredivisie pale.
Alicheza Holland, alicheza Heracles.
Naye na Austria pia alicheza. Aha. Yeye michuano ya Ulaya hakucheza labda kwenye.
Lakini kucheza. Lakini Sunday sasa alivyokuja yeye kucheza pale Austria, alikuja kucheza timu ya daraja la pili. Ilikuwa inaitwa Sankt Veit. Lakini ilikuwa inatoka katika hilo jimbo langu mimi la Carinthia. Unaona? Jimbo hilo ambalo nilikuwa nacheza mimi na Tostao alikuwa anacheza jimbo hilo la Carinthia. Na Tostao alivyokuja, Mungu alimpa bahati na alipofika naye timu yake akaipandisha daraja.
Akaitoa daraja la pili, akaipeleka daraja la kwanza. Akakaa nayo timu hiyo sana daraja la kwanza.
Sawa sawa. Kwa hiyo umecheza pale Austria, nchi nyingine Ulaya uliocheza?
Nilikuwa nikacheze Ubelgiji, Beveren, lakini tukashindana bei. Nilikuwa nataka kufanya mazoezi, tukashindana bei. Baadaye yule meneja wangu akasema kama umeshindana bei itabidi tufanye mpango tukupeleke Ugiriki. Nikaenda mpaka Ugiriki, nikaenda nikakutana na ule Defasi, alikuwa mtajiri mmoja wa mameli kule Ugiriki, alikuwa anaitwa Defasi, timu yake ilikuwa inaitwa Olympiacos. Ya pale pale Athens. Pale nikafanywa majaribio pale, nikaonekana nafaa nini, na jina nilikuwa nalo tayari, profile yangu ilikuwa nzuri. Sema sasa matatizo ilikuwa kwenye hela, hela ndogo.
Hela ndogo.
Yaani mimi na nipate hela ndogo, lakini timu yangu walikuwa wanataka wao niuze mimi kwa hela nyingi.
Ah, kwa hiyo kashindikana. Kwa hiyo karudi kule kule Austria.
Ikashindikana. Ikarudi kule kule Austria. Sasa tatizo likaja vipi? Wakaniwekea vikwazo. Wakasema sasa kama wewe umekataa sisi kukuuza wewe, unataka unavyotaka wewe, itabidi wewe unauvunja mkataba.
Wewe tulipe sisi.
Na mimi nikiangalia age yangu tayari ishafika 32. Nikamwambia mimi poa tu, nikajua kwamba nikikaa miezi 18 naweza kucheza tena mpira. Kumbe pale nilipokosea pale. Miezi 18 yani mwaka mmoja na miezi kadhaa inabidi nikae bila kucheza mpira timu yoyote. Nifanye tu mazoezi lakini sicheze timu yoyote. Pale nilipokosea mimi sasa pale.
Ya, baada ya miezi 18 haukuweza kucheza tena mpira.
Nikaacha kabisa kabisa kabisa.
Ukafanya shughuli gani?
Nikaja hapa nikacheza timu ya taifa hapa
Ah, ndo kipindi kile ukakuta mechi ya Stars na Sudani ile ilipiga tiktaka moja ya hatari sana. Alafu kuna mpasi mmoja
pale sasa pale ndo ninaacha mpira sasa pale.
oh, yani pale moto ndo unaacha mpira.
Pale kuna mpira.
Kuna pasi ulimpa Alfani Ngasa yeye na goli akapiga juu.
Pale nilikuwa naacha mpira pale.
Kocha alimkutana akamwambia ingia kambini, kwa ni post eh.
Kuingia kambi ya
Ulivyokuja tu watu wakaja Kassim yupo, akamwambia ingia kambini timu ya taifa.
alikuwa sijui kocha alikuwa hata simkumbuka alikuwa kocha alikuwa nani sijui.
Sawa, Kasimu, hebu niambie kuna wakati ulionekana Italy. Hii hichi kipindi cha miaka ya 80 mwishoni.
Itali mimi nimekaa. Itali nimekaa, nimekaa Spain nimekaa, nimekaa Uturuki nimekaa, nimekaa Ubelgiji nimekaa, kote huku nimekaa.
Kwa mihangaiko ya kimaisha tu, lakini sio mpira tena.
Ya kiaisha sio mpira tena.
Aha. Na Ubelgiji hatimaye ikaja kuwa ndo eneo lako la mwisho.
Kwa sababu pale sasa ibidi nikae na mwanangu pale.
Okay.
Huko nilikuwa ninazunguka mwenyewe tu. Lakini sasa mwanangu naye alipokuja ikabidi sasa nikae pale Ubelgiji na mwanangu.
Mwanao ana umri gani yeye?
Nafika miaka kazaliwa 88 kazaliwa mwanangu. Kwa sababu mama yake nimemuoa 78 kazaliwa.
88, bado ni kijana. 78. Ah, anakaribiana na Haji huyo.
78 kaza mwanangu. Kwa sababu mama yake nimemuoa 77. Siku sisi tunazaliwa Chama cha Mapinduzi tarehe 7 mwezi wa pili kwele
Sawa, muda na wenyewe unakimbia. Hebu niambie kitu kimoja.
ndio tuwafunga Yanga finali. Si Yanga au Simba tuwafunga finali kombe la CCM Dodoma.
Aha, Dodoma. Okay.
Na ndio siku nilioa mimi hiyo.
Aha. Kwa ujumla una watoto wangapi ambao mmoja tu?
Mmoja tu.
Hata huko Ulaya ukuongeza watoto. Kasimu unataka kuniambia ukicheza mpira kote huko na umaarufu wote huko
Ningekuwa hapa Tanzania. Mimi nilikuwa sio playboy toka niko hapa.
Adolfo watoto wangapi?
Muulize mwenyewe.
Sasa wewe ndo mshikaji wake.
Muulize mwenyewe.
Wewe ndo mshikaji wake.
Muulize mwenyewe. Usitie kwenye ugomvi.
Mwinyi yule.
Usitie kwenye ugomvi bure.
Ah, sawa sawa. Kasimu, niambie, ukiwa kule Belgium mara nyingi huwa unapata fursa ya kuangalia mpira wa Tanzania kwa sasa unavyoendelea?
Muulize mwenyewe. Asa naangalia sana hizi Simba na Yanga, huwa nakaa nacheka sana. Maana ukikuta watu wamebishana Simba na Yanga utasema timu kubwa duniani hamna kama Tanzania.
Ndio, ndio.
Lakini ukiona unavyocheza, yaani saa nyingine unaweza nikitoka matembezi yangu naangalia matokeo, kama juzi juzi hapa nimeangalia matokeo ya Yanga. Narudi nakuta moja bila Yanga wanaongoza mpaka natoka kwenda chooni narudi nakuta 1-1.
Hii mechi ya kombe la shirikisho Afrika.
Hii si nimeionea hapa.
Ndio, ndio. Okay.
Lakini nilikuwa na hakika Yanga wanashinda.
Goli la dakika ya mwisho walifunga na
Au ile mechi waliocheza Simba na wale Waarabu hapa. Mimi najua Simba wanashinda hapa kwao.
Wakafungwa wao.
Wakafungwa wao.
Okay, yote kwa yote, labda viwango vya timu zetu na unavionaje na soka yetu kwa ujumla kulinganisha na wakati nyinyi mnacheza, labda nini cha shida unafikiri?
Viko chini. Maana tukisema uwekezaji uongo. Matalent hatuna.
Hatuna talent.
Hatuna talent. Na hata hao tunaochukua kutoka nje sio matalent ya saa.
Tumekosea wapi leo?
Tunawachukua tu kwa kule kwa hawana thamani. Kwa sababu matalent wa kule wazuri hawaji huku.
Unamjua Clatous Chama?
Anamjua yule mchezaji yule, hata Nikonjole ana afadhali.
Niko enjoy na afadhali.
Yule ana afadhali Nikonjole. Ni wachezaji wale kukaa show, wanaonyesha show tu, kazima mpira, kaueleka hivi, kaupiga vile, basi. Nimeona kama ukitaka kujua show, mechi ya juzi imepigwa kona Simba, wachezaji wote wale wa Uganda wameshambulia goli la Simba. Umemkuta mpira peke yake. Hamna mtu yeyote alikuwa na mkaba. Basi wamemkuta katikati ya penalty na mpira anahangaika nao. Hajafika hata golini. Ndio utajua sio mchezaji wa maana. Mpaka hoja kutoa nje.
Sawa bwana. Ole, katika grupu la wachezaji hawa wa sasa hivi wa Tanzania, yupi ambaye wewe anakuvutia?
Faisal na Mwamnyeto.
Faisal Salum na Mwamnyeto.
Na kwa upande wa Simba kuna wale mabeki wawili wale.
Kwa katikati kuna Inonga Baka Varane na Joshua wa pembeni ya Mohamed Hussein na Shomari Kapombe.
Wawili hawa. Wawili.
Aha, ndio ambao wanakuvutia.
Sana tena sana.
Sawa sawa. Wakati muda unakimbia, nataka utuambie kitu kimoja. Azam TV tumetimiza miaka 10 tangu tumeleta mapinduzi haya ya katika tasnia hii ya habari.
Najua.
Una maoni gani kwa Azam TV?
Kusema kweli nimekubali. Kwa sababu tulikotokea na mpaka tumefika hivi, lazima tuunge mkono, lazima tumunge mkono ule mzee. Mungu amjalie azidi kuleta maendeleo zaidi. Maana tumetoka mbali.
Kuna story ya kwamba mzee ndo aliwajengeeni jengo la mtaa wa Swahili pale.
Klabu yeye ndo katujengea sisi klabu ya Pan Afrika.
Lakini nasikia mzee alitoa mzigo mkubwa, asema wazee tena, likaishia pale mpaka leo jengo halijaisha, au ilikuwaje?
Bwana, si unajua wazee wetu hawa Tanzania hapa wazee.
Kasimu, wewe nilikuuliza swali moja la kimtego mkataa kulijibu la Simba Yanga.
Vipi hilo?
Pani imeshapita. Unajua pani haipo tena eh?
Pani ipo bwana, tunacheza kichukutwa, unasema ipo vipi?
Sawa.
Tunacheza na EF.
Mwezi ujao kuna mechi Simba na Yanga wanacheza mechi ya ligi, utakuwa bado uko hapa.
Nipo.
Sawa. Utakwenda kusupport timu ipi siku hiyo?
Mimi nitaenda kuangalia mpira.
Lakini timu ipi utaiombea ushindi?
Siongelee timu yote ushindi kwa sababu timu zote mbili sio zangu. Sasa kwa mfano nikikuuliza wewe, ngoja kwanza nikuulize wewe.
Lakini kuna
Leo unacheza Dinamo Zagreb, ngoja kwanza, unacheza Dinamo Zagreb unacheza leo. Na Dinamo Moscow utapenda wapi?
Sio timu zangu hizo.
Sasa
Lakini wewe umeelewa Yanga pale na watu wana kumbukumbu hiyo, umeelewa Yanga pale.
sawa, nimelelewa
Watu walikuwa na kofia zao wanavua wanaweka weka hela, mnapewa nyinyi mpate kukua
mimi nimelelewa Yanga ndio. Na vile vile mimi nimecheza Red Star, usisahau mimi katika waliofungua Red Star mimi mmoja wapo.
katika waasisi, ndio na.
Nashangaa ile klabu imeuzwa, mimi sikupewa hata senti 5 unajua.
Red Star ameuza jengo bwana, hajauza klabu bwana.
Sasa kuuza jengo si umeuza klabu?
Bwana. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani bwana mwenyewe mzee Ali Amiri Bamchawi. Ndio waliasisi ile timu. Kocha wao wa kwanza Kibadeni walimchukua Bamchawi alimchukua.
Ndio wazee wenyewe wale. Kocha wa kwanza sio Kibadeni bwana. Mbaraka.
Mbaraka, kocha Mbaraka.
Mbaraka ndio kwa kiongozi wa kwanza.
Lakini mwenyekiti wake mzee Bamchawi.
Hata mwenyekiti alikuwa mjomba babake mdogo Haji.
Sisi ndio waliondoka Sunderland hao.
Babu yake Haji. Bamchawi alikuwa mwanachama tu.
Okay.
Bamchawi, Kijazi, yule Sachimo, hao wote walikuwa wapenzi tu. Kama unavyoona Yanga alikuwa kwa kina Mnuwili, kina Ugundo, kina nani. Hao wengine
Ukikaa huko Red Star, huko Tropical. Sawa, huyu anaitwa Kassim Ramadhani Manara. Bwana wewe una mambo mengi sana ambayo hatuwezi tukayamaliza kwa wakati mmoja. Labda tu kuna mtu hapa ameniandikia ujumbe anataka kujua wewe bado ni raia wa Tanzania ama ni Mbelgiji sasa?
Siku nyingine tutaongea. Mimi Mtanzania bwana.
Kwa hiyo kule unaishi kwa permit.
Tanzania. Naishi kwa permit tu.
Au una uraia pacha mwenzetu tayari ushaanza
No, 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 no. Tanzania bado hatujaruhusiwa bado. Sema wajukuu zangu maraia.
Sasa. Okay, wajukuu zako watoto wa mwanao, sio? Okay, sawa sawa. Naam, Nilikuwa na legend huyu Kassim Ramadhani Manara, Mtanzania wa kwanza kufunga goli kwenye michuano ya UEFA ambayo ilikuwa ni michuano ya kombe la washindi mwaka 1985-86 katika awamu hii ya kwanza ya Sports AM. Na mimi ndo nakuacha hivi, baadaye katika awamu zijazo utaungana na mwenzangu mwingine hapa kusongesha jahazi hili hadi majira ya saa 5:30. Naitwa Mahamoud Bin Zubeiry na show ni Sports AM. Bakia hapo na usiondoke, bado tupo sana na wewe.